And my understanding about marriage is that we are marrying to conform to the image of Christ. There's a lot of relationship between marriage and Christ and the church. So God trains us and molds us into his likeness through marriage. Kupitia kwa ndoa, unajifunza how to relate with Christ. Marriage is the same as salvation. Ni kama tu kuokoka. It's also a command. But marriage is also the same as salvation in the sense that you get saved and then you start getting saved. You get married and you start getting married. Usipoelewa kwamba marriage is a continuous process, you will think it's an event. Come on. Are you there? Marriage ni kitu continuous. So kama uko na mke na mme, mnatakiwa mnaoana approximately once a week after you are married. Marriage is God's way, a safe way to preserve divine heritage. You know, transmission of God's heritage is through bloodline. So wakati unafanya hiyo mambo ya ndoa, ujue kwamba una participate kwa Mungu kujimultiply katika ulimwengu through you. Imagine hana watu wengine. It is in marriage that God hides himself to reach others. You know, you can trace Jesus mpaka Abraham. You can. Ukienda genealogy utapata. That's marriage. Marriage hiyo ni purpose yake ingine. Mungu anataka kutumia bloodline kujiachilia afikie generation zingine. Na ukisoma Malachi inasema the purpose of marriage is that God was seeking an offspring. That's Malachi 2. He made them one because he was looking for an offspring. So imagine, wakati unaoa ama unataka kuolewa, unakumbuka kwamba reason moja ni kwamba nataka kumzalia Mungu mtoto. It's a very, very, very serious matter. Because kuna njia tatu. Unaweza zalia wanadamu, unaweza zalia mapepo, ama uzalie Mungu. Hao watu wenye unaona wanafanya maovu, wanafanya vitu ya mapepo, wamezaliwa na mtu. Na mwingine alizaa bila kuwa na kusudi, hakufikiria ati ni nini. Shtukia tu ako na watoto. Na kwa villages wanasemanga, hey, umeniletea msichana nizalie watoto. Yaani kuna watoto wengine wanazaliwa wa village, wa watu tu, wasee wasee hapo. Wanafurahia. So marriage is God's way of seeking an offspring. Imagine, that's, I think it's Malachi 2:16 or something like that. 2:15, eh? Yeah, wekanga hapo tu tukiendelea. Nikikuwa slow itakuwa ngumu kumaliza. Alafu mnaandika hizi is preservation of heritage. Si nilisema hivyo? God passing himself on. God reproducing himself. Unajua kuna njia tatu kanisa huwa inakuwa. Njia ya kwanza mtu anaokoka tu, anaombewa, anaokoka. Ingine mtu anaokoka mwenyewe bila kuombewa na mtu ama kuhubiriwa. Na njia ya tatu mtu anazaliwa. So you can be a good evangelist by having more children.
So that if you have many children and they are all saved, church inajaa. Ama ukikuja hapo ukae hapa na watoto yako 8, so unaona umeongeza kanisa kuliko wewe kukuja tu na kamoja. So ukikuja na 8 umeongeza kanisa. So it's a way. I'm not saying mwende mjaze jaze watoto. Msiende sasa kujaza jaza watoto kila saa. Pastor alisema ndio njia ya kuleta washirika. Nimesema njia ni mingi, pana hiyo tu peke yake.
Shalom, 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 good people. This is Lady Jane, and I am here again to remind us that we need to prepare, prepare, prepare for the great feast of the Lord, the Passover feast that is coming from Monday 22nd to Monday 29th of April. Today, I just want to read a quick scripture that will help us prepare. Let me read this scripture for us from Exodus chapter 10, verses 24 to 26. Now, 26, I like this one. Our cattle also shall go with us. There shall be not an hoof to be left behind, for there must we take to serve the Lord our God, and we know not what we must serve the Lord with until we come there. Friends, we are coming to the Passover, and we must come with our all. Moses said, not even a hoof of their flock shall be left behind. They will come with their all to serve the Lord. Let us prepare, prepare, prepare. Let's come to the Passover with our all to serve the Lord.
Welcome to Passover 2024. Yeah!
Seated on the throne, exalted, train of his robe fills the temple with his holy glory, and the whole earth is filled.
You know, another purpose of marriage is transferring callings. Transfer of callings. Unajua kuna watu wengine kwao kuna mapasta kwa boma yao, kuna mapasta, ma reverend, manini. Alafu kuna upande ingine mwingine naye anatoka mahali kwa makafiri tu peke yake. Hawa wawili wakiungana, unaweza pata kwamba now that generation from there wanaweza kuanza kuwa mapasta. So marriage also transfers callings. That's why it's good for you to consider mtu mwenye unataka kuoa anakuja na nini. Na hiyo kukuja na nini si pesa na magari na maploti. Hapana, angalia yako kwao. Where I want to go. Is this person coming with that thing that will take me that direction? So unapatanga tu kijana mmoja amekazana tu kuoa mtu. Na hata wewe ukiwa mzazi unaangalia tu unasema huyu hakuji na kitu. Ni hii inasaidia sana wale ambao hawajaoa. Wale mmeoa mmechelewa. Wale hamjaoa nimewaibia siri. Marriage is for transitioning partners. Marriage is for transitioning partners. We upgrade people based on the destinies we have. You get upgraded based on the destiny of your spouse. Yani Mungu ameona wewe huyu anaenda pande hii. Sasa kama nataka waende pamoja na upgrade huyu according to the destiny of this other one. Na upgrade huyu atoshane na ule. That is why Wewe kama unataka kuolewa kwa mtu fulani na uko naye kwa akili yako, jiulize, how are you upgrading yourself to reach that level? So that is where mapasta wanakoseanga kwa counseling. Badala ya kucancel mtu akuwe upgraded, wakuwe upgraded to fit each other, una cancel tu ati ya budget mnaundaje? Aha. How much money mnatenga pamoja pesa, sijui the people just cancel people vitu natural. Na hiyo vitu natural hata haisaidiangi. Watu wanakosananga na wanazijua. And they can read them in books. There's something about counseling that people have not understood. They think counseling ni psychological subject. It's a spiritual upgrade ya kusaidia people to be upgraded to the levels of each other. Ukitaka kuoa vizuri, unatafuta mtu mwenye anaweza kusaidia your supernatural abilities to come alive. Marriage ni kitu kama kuokoka, kubatizwa, kujazwa roho, ingine hivi vitu kubwa kubwa, ni kama worship, ni kama prayer. You put them in the same category. You don't separate marriage and make it look like kitu tu hapo hivi. There is a very interesting question I ask people. The first question I ask somebody akikuja kuniambia nimepata msichana ama mvulana wa kuoa, what do you think is the question I always ask me? I don't ask whether they are saved, because everybody is saved when they are getting married. Naulizanga tu, kanisa yako inaitwaje? Na pasta yako ni nani? Na mi naanza research kwa huyo pasta. Kwa sababu kanisa yenye uko, vitu zenye wanafunza na watu wenye wanakaa hivyo, hivyo ndivyo utakuwa. Marriage is a separation like a priestly duty. You got that? It is a separation in readiness to go beyond yourself and to serve someone else. Unaweza pata mtu anataka kuolewa na ana make ma statement kama mimi siwezi kubali mwanaume aniambie kitu, na anataka kuolewa. You have already disqualified yourself. Because marriage, okay, it's like coming to church. Ukikuwa member ya church yangu, mi niko na say kwa maisha yako. Nitakwambia kitu ya kufanya, nitakukataza kitu ya kufanya. Ukiamua kuwa mshiriki, you are putting yourself under my authority. So if you decide to get married, you are subjecting yourself below each other. You're subjecting yourselves to each other. It's a separation, a sanctification, getting ready to go beyond self to serve another. Is a death to ego and commitment to the service of another and also to the community. Yani ego yako unaisubject. Can you imagine wewe tu ni msichana, unaishi peke yako, unakuja nyumbani saa ile unataka, ukikula sufuria ikichafuka, badala ya kuosha unaweza nunua tu ingine. Alafu unataka kuolewa. Na hiyo kuolewa kuna mtu wako na vitu vitu, mara ye naye tena anataka kuje late. Yani mnaanza sasa, marriage really works on people's ego. Because what you want to do, you cannot do. So if you don't work on yourself, you cannot imagine getting married. It's not wise. The priestly work in marriage requires a lot of submission. Guys who want to get married, wacha nikupatie advice. Hii nayo itawasaidia kidogo. When you want to get married, you marry according to your vision, not according to your limitation.
Because you can have limitations, but you have a big vision. Unaweza kuwa wewe uko na udhaifu fulani, lakini vision yako ni kubwa. Tafuta mtu mwenye ana fit your vision, sio mwenye ana kupembeleza ama kufanya namna gani hiyo weakness yako, ana massage. Don't get somebody who massages your weakness. Ati sasa ananifanya na feel better, better, I feel nice. No, it's not the person who makes you feel better. But ask yourself, I am limited. I have certain limitations in life right now. But actually, mi mwenyewe nikikaa chini naonanga mi ni mtu mkubwa. Nani anaweza fit kwa hiyo image ya mtu mkubwa huyo? Ni nani? Aka kawezi. Huyu. Huyu tu ni mimi saa hii. Huyu. So if you don't marry based on your present, you use your future to determine your partner. So with those few remarks, si umeelewa mi nafikiria nini kuhusu marriage?
Yeah, wadau mko vipi? I hope mko fresh. This your boy Ram Diesel kutoka hapa Kitale. Wadau nawaambia kuna feast moja ina come down, itakuwa ina go down heavy, inajulikana kama Passover Festival, itakuwa ina happen here at Ramah. So unaweza kuwa unani watch from whichever place you're watching me from. Eldoret, Bungoma, Kitale, Trans Nzoia, Nairobi, Kitengela. You are welcome to the Passover 2024. Mazetokelezea, fika mapema, ambia rafiki afike kwa wakati. Hii unaweza ishia kwa everyone. Na tafadhali tokelezea, food iko kwa wingi, word iko kwa wingi, hey, fellowship iko kwa wingi, na of course tunakongoja kwa wingi. Tokelezea na usichelewe mzee. Salute.
To support the voice movement, please use any of the methods convenient for you below.
We are already preparing for the Passover. If you'd like to give towards the Passover, please use the numbers on your screen. If you have any building materials that you would like to donate towards Ramah, please contact us on WhatsApp on the numbers on your screen. God bless you. Shalom as we prepare for the Passover 2024.